Kijana mpenda maendeleo na ni kijana Mtanzania halisi. Mimi ni kiongozi wenu mlioniagiza nikafikishe yale yote ya wasomi wa mkoa wa Kagera, ambaye kitengo changu ni hamasa wa Seneti mkoa wa Kagera, ambao ni shirikisho la vyuo na vyuo vikuu. Ila kwa urefu tunaweza tukashirikiana na vijana wenzetu ambao ni wasomi kuanzia chini mpaka pale wanapofika chuoni, ili tuwe tumewaweka vizuri na tumewafua vizuri kwa kulingana na mandhari ya taifa inavyotaka na inavyosema. Baada ya kujitambulisha, naomba nianze kwa kushukuru viongozi wangu kwa kuniunga mkono, nikianza na meneja wa shule, nikifuatwa na mgeni rasmi wa siku ya leo katika ya siku adhimu, siku pendwa, siku ya kumtakia heri na fanaka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, siku yake ya kuzaliwa, kwa yote aliyotufanyia mkoa wa Kagera, kwa jinsi anavyoendelea kubrandi mkoa wetu. Tunaona sasa vyuo mbalimbali vinaendelea kufufuliwa na vyuo mbalimbali vinaendelea kujengwa katika mkoa wetu, na bado kuna chuo kikubwa sana ambacho ni brandi kubwa sana ya wasomi cha UDSM. Mnakijua? Sasa kampasi yake inakuja kujengwa na itakamilika ndani ya mwaka huu. Sasa kama itakamilika ndani ya mwaka huu, sisi ni rai yetu kama viongozi wa Seneti na viongozi wengine kuwaonesha kwamba tunamuonesha ushirikiano mkubwa wa kutosha Mama Samia ili aweze kuendelea na kuwa na shauku ya kutuletea maendeleo katika mkoa wetu. Pia vile vile tunaendelea kupeleka salamu na maombi yetu yale ambayo Samia alikuwa ametuwekea katika kuendelea kutubariki na kutuendeleza mkoa wetu. Sisi ni mkoa wa kisomi, ni mkoa wanasema ni wa wasomi. Sasa kama ni mkoa wa wasomi, Samia akasema anakuja kutuonyesha usomi wetu ambavyo ulivyo. Na sisi tunamshukuru kwa yale aliyoishayafanya, ila bado tunaomba vyuo vyetu ambavyo havijafunguliwa na vilikuwepo mwanzoni, tunaomba kwa siku ya leo mama, tunaomba uendelee kuvifungua. Mimi kama kijana wako ambaye nilipaswa niyaseme kama kijana ambaye ni msomi wa mkoa wa Kagera na kijana hamasa, vyuo vingine ambavyo vipo ila brandi yake bado ameifunga, naomba viendelee kufunguliwa ili tuweze kuwaona wasomi wengi katika mkoa huu na pato la mkoa liendelee kuzunguka kama ilivyokuwa miaka ya 90. Kwa miaka ya 90 waliokuwepo wanajua kwamba hii mkoa ndio ulikuwa unaongoza kwa mapato, na kuongoza kwa mapato ni lazima tupate population kubwa ya watu wanaotumia pesa, na wanaotumia pesa wengi ni wanafunzi. Mama yetu, tunakuomba sana kwa kupiga magoti, tunaomba uweze kutufungulia vyuo ambavyo vilikuwa vimefungwa na vyuo vingine ambavyo umeviweka kwenye mkakati kwa kuvileta mkoa wa Kagera, tunaomba uweze kuvileta, na vyuo vingine ambavyo vipo tunaomba uendelee kuvishika mkono kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila tunakuomba wale wanafunzi ambao ni kidato cha 6 mpaka huku chini, tunashukuru sana kwa madarasa, kwa madawati, ila havitoshi. Tunaomba uendelee kutupa vingine na vingine ili tuendelee kusoma. Sisi kama vijana wako tunakuahidi, vijana wa mkoa wa Kagera tutakuonesha kweli tulivyo wasomi, na vijana wa mkoa wa Kagera tunakuahidi Mama Samia kwa kuweza kuteuliwa, na leo tumekuja na azimio la kushukuru kwamba umeweza kuteuliwa kwenda kugombea urais wa mwaka huu 2025 mpaka 2030, pale ambapo Mungu atakuwa amekujalia. Na sisi kama wasomi tunakuahidi kwamba Mungu ataweka mkono wake na sisi tutazitafuta kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, ili mradi uweze kufanikiwa mama yetu na uweze kutuletea maendeleo. Pale ambapo utashika dola na bado umelishika dola na utaendelea kulishika dola, tunakuahidi mama yetu, tunaomba uendelee kutushika mkono sisi kama wasomi wa mkoa wa Kagera, na tumepiga magoti mbele yako. Tuna azimio la kukushukuru, ila pia vile vile tuna azimio la kusaini bango letu la kitambaa la kusaini kwamba Mama Samia tuko na wewe bega kwa bega kwa yote uliyotufanyia. Asante sana. Tunashukuru uongozi wote wa mkoa chini ya Mama Fatuma Mwassa. Tunashukuru sana viongozi wote wanaozidi kuwasaidia Mama Fatuma Mwassa na viongozi wanaozidi kumsaidia Mheshimiwa Rais ambao ni wabunge wa mkoa wa Kagera. Tunawashukuru na bado tunawaomba, tunaleta maombi yetu. Kwa hayo machache tuseme happy birthday to you mama. Tunakupenda sana.